Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na huletwa kwako na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA kwa lengo la kukuhabarisha kuhusu fursa na manufaa ya mafunzo ya ufundi stadi kwa maendeleo yako na ya nchi kiuchumi. Vile vile kupitia kipindi hiki utaona mifano hai na kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa kupitia ufundi stadi. Mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi vya wilaya za Chunya na Mbarali mkoani Mbeya na namna ambavyo wananchi wameanza kunufaika na ujenzi wa vyuo hivyo. Karibu tuwe pamoja. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kukuletea mfululizo wa vipindi kuhusu ujenzi wa vyuo 25 vya ufundi stadi vya wilaya unaotekelezwa na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA kwa kutumia nguvu kazi ya ndani Force Account, mafanikio na manufaa ya vyuo hivyo kwa wananchi. Mkoani Mbeya, ujenzi wa vyuo umetekelezwa katika wilaya za Chunya na Mbarali, ambapo ujenzi wa chuo cha ufundi stadi cha wilaya ya Chunya ulitekelezwa na chuo cha VETA Mpanda, huku ule wa chuo cha wilaya ya Mbarali ukitekelezwa na chuo cha ufundi stadi na huduma cha mkoa wa Mbeya. Joshua Benge Matagane ni mkuu wa chuo cha VETA Mpanda na anaelezea kuhusu ujenzi huo.
Mradi huu una majengo 17. Kuna jengo la utawala ambalo lina ofisi takribani 12 kama ambavyo linaonekana, lakini pia tuna jengo la madarasa. Madarasa yako mawili na katikati ya madarasa kuna ofisi za walimu. Lakini pia tuna bwalo la chakula na eneo la jiko. Na pia tuna mabweni mawili, bweni la wavulana na bweni la wasichana. Bweni la wavulana lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 80 kwa wakati mmoja, lakini pia bweni la wasichana linaweza kuchukua vijana 64 kwa wakati mmoja. Na kwenye upande wa mafunzo tuna karakana 4 ambazo zimejengwa karakana pacha. Jengo linakuwa moja, lakini kushoto na kulia kunakuwa na karakana. Tuna karakana ya ushonaji, tuna karakana ya uwaziri na kompyuta, tuna karakana ya umeme na ufundi washi, lakini pia tuna karakana ya ufundi magari pamoja na uchomeleaji vyuma. Hizo ndio karakana ambazo tumezitekeleza au tumejenga na zimefika kwenye hizo asilimia 95. Pamoja na majengo hayo pia tuna jengo la store ambalo litatumika kwa ajili ya kuhifadhi vifaa mbalimbali, lakini pia tuna kibanda cha mlinzi, tuna kibanda kwa ajili ya uzalishaji wa umeme tunakiita powerhouse, lakini pia tuna nyumba za watumishi ambazo ziko mbili. Tuna nyumba ya mkuu wa chuo inajitegemea, lakini pia tuna nyumba ya watumishi tunasema ni semi detached, ambazo familia mbili zinaweza zikaingia kwa wakati mmoja. Pamoja na hayo tuna majengo matatu kwa ajili ya maliwato. Tuna jengo kwa ajili ya maliwato ya vijana wa kike, jengo jingine kwa ajili ya maliwato vijana wa kiume, lakini pia tuna jengo jingine la maliwato kwa ajili ya watumishi. Kwa hiyo ukihesabu kwa ujumla wake kama nilivyozungumza hapo awali, majengo haya yako 17 na yamefikia kiwango cha asilimia 95 kukamilika. Tunatarajia kukamilisha ujenzi huu mara moja tu tutakapokuwa tumepokea fedha ambazo tumeziomba kwa ajili ya kumalizia kazi zilizobakia. Kazi zilizosalia ili tuweze kukamilisha ni kufunga vifaa vya mwisho vya umeme, tunaita final component, feni, switch na taa, lakini pia kufunga vifaa vya mabomba kwa mara vya mwisho. Sambamba na hilo, tuna kazi ya kujengea mitaro ili tuweze kupitisha maji vizuri. Hizo ndio kazi kubwa ambazo zimebakia kwenye haya majengo yetu. Na tutakapopata tu hizo fedha basi tutatekeleza huu mradi mara moja ili vijana wapate ile haki yao ya msingi ya kupata mafunzo ya ufundi stadi.
Mtazamaji, ujenzi wa chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA Chunya unatazamwa kama fursa kwa vijana na jamii kama sehemu ya kupatia mafunzo ya elimu ujuzi utakaowezesha kuendana na kasi ya ukuaji wa miradi ya maendeleo katika eneo hilo. Mheshimiwa Mayeka Simon Mayeka, mkuu wa wilaya ya Chunya, anafafanua.
Ujenzi wa chuo cha VETA wilaya ya Chunya, nirudie tena kusema kwa kweli ni jambo la kupongeza sana kwa Mheshimiwa Rais kutuletea fedha hizi na kuweza kufanikiwa kujenga hiki chuo. Nasema tunamshukuru kwa sababu vijana wanaohitimu shule za sekondari, darasa la saba, hata vyuo walikuwa hawana sehemu yoyote ya kwenda kupata ujuzi. Na tunaona kweli kama nilivyosema, jamii inazidi kukua, makazi yanaongezeka, miji inazidi kupanuka, tunahitaji sana mafundi wakati hawa. Kwa hiyo uwepo wa chuo cha VETA Chunya ninaamini unaenda kutusaidia sana kuondoa tatizo la mafundi ambao walikuwa tunalikabili kwa wilaya ya Chunya, kwa sababu ilikuwa vitu vidogo sana kutengeneza. Nikutolee mfano tu, kutengeneza yale madirisha ya aluminium ama kupata mafundi wazuri wa kuchomelea ilikuwa ni lazima uagize Mbeya. Mtu atoke Mbeya aje hapa afanye hiyo kazi, alipwe, aondoke. Lakini kuwepo kwa chuo cha VETA ninajua kutakuwa kuna kozi hizo za welding, najua kutakuwa kuna uwashi, kuna carpentry, kutakuwa na kozi nyingi tu ambazo mtazianzisha hapa. Ninajua zitaweza kutusaidia kwa vijana wetu kusoma pale na kufuzu na kuja kuisaidia jamii.
Mheshimiwa Bosco Saidi Mwanginde, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, ambaye pia ni diwani wa kata ya Mbugani kilipojengwa chuo cha VETA Chunya, naye ana mengi ya kuzungumza juu ya ujenzi wa chuo hicho na fursa zilizopo.
Kulikuwa na uhaba sana wa vijana mafundi ambao wangetakiwa wafanye shughuli mbalimbali kwenye halmashauri ya Chunya. Lakini kwa maana hiyo kama watapata fursa ya kupata elimu pale, sasa hivi serikali inaleta fedha nyingi kwenye halmashauri na inajenga miradi mingi ambayo utakuta kimsingi wanaojenga si wazawa, wanajenga watu kutoka maeneo mbalimbali, na nafikiri wale wanaopata zile tenda ni kwa sababu Chunya wanakosa vijana ambao wana uwezo wa kuweza kusimamia au kujenga kwa ubora, kutokana kwamba labda hawajapata elimu ya mafunzo ya ufundi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba endapo watapata mafunzo, watakapofuzu kumaliza chuo pale, halmashauri nazo fursa nyingi, kwa sababu tuna ujenzi wa majengo ya shule, majengo ya vituo vya afya, zahanati, nyumba za walimu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nategemea kwamba kwa wale ambao watakuwa wamechukua fani hizo, basi watakuwa tayari watapata ajira kwenye halmashauri yangu. Lakini pia hata kwenye utengenezaji wa madirisha, kwa sababu tunapata shida, imefikia mpaka sasa hivi tunakwenda kuagiza madirisha wakati fulani Mbeya, kwamba utakuta hapa tunao wachache na kulinganisha na idadi ya majengo ambayo tunahitaji, kwamba tunatakiwa tupate mafundi wengi, basi tunakosa mafundi ambao wanaweza akatujengea au akatutengenezea madirisha na milango kwa haraka na kwa ubora. Basi unakuta kuna shule zingine zinakwenda kuagiza Mbeya. Lakini endapo watoto wetu au vijana wetu watapata mafunzo pale, fursa zipo, kwa sababu serikali sasa hivi inaleta fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi mbalimbali kwenye halmashauri yangu ya Chunya. Kwa hiyo naamini kwamba watapata ajira, wao wasiwe na wasiwasi. Cha msingi kwamba wawe tayari kwenda kusoma pale na baadaye wajiajiri, na sisi tutakuwa tayari kuwapokea na kuwapa kazi ambazo zitakuwa zinaletwa au zinaonekana zipo halmashauri.
Mtazamaji, wananchi wa makundi mbalimbali walishiriki katika ujenzi wa chuo cha VETA wilaya ya Chunya, hivyo kunufaika kwa namna mbalimbali. Licha ya mafanikio waliyopata wakati wa ujenzi, wananchi hao wana shauku kubwa ya kuendelea kunufaika na fursa ya mafunzo pindi yatakapoanza. Hebu tuwasikilize baadhi yao.
Imekuwa ni fursa kwa kijiji chetu na wilaya ya Chunya kuletewa chuo cha VETA kwa maeneo yetu, kwa sababu tunaamini itakuwa ni faida kwa vijana wetu ambao awali walikuwa wanakwenda maeneo ya mbali sana kupata hii huduma, lakini kwa sasa hivi sasa tunaona kabisa ni sehemu ambako mtu unaweza ukatoka nyumbani kwako ukalipa nauli 1000 2000 zenu unakuja kupata mafunzo hapa na kurudi nyumbani. Kwa hiyo kwetu imekuwa kama ni fursa sana kwa serikali pamoja na wananchi, angalau sasa tunaona tunaweza tukamudu kupunguza zile gharama ambazo ulikuwa unaweza kumlipia nauli kubwa alafu namtafutia chumba, lakini kwa sasa hivi sasa vijana wetu watakuwa wanapata huduma wakiwa wanatoka nyumbani.
Wananchi wamepokea chuo kwa furaha. Kwanza ujio wa hiki chuo umeleta changamoto nyingi na umewaamsha watu wengi. Watu wengi wamenufaika kupitia hiki chuo mawili matatu.
Mpenzi mtazamaji, wacha sasa tuelekee wilayani Mbarali. Tunakutana na mhandisi Damas Masanja, mwalimu wa chuo cha ufundi stadi na huduma cha mkoa wa Mbeya, ambaye ndiye aliyesimamia ujenzi wa chuo cha ufundi stadi cha wilaya ya Mbarali. Katika ujenzi wa chuo cha VETA cha wilaya ya Mbarali, wanafunzi pia walitumia kama sehemu ya mazoezi kwa vitendo, hivyo kuwajengea uzoefu na umahiri zaidi katika fani zao.
Ukubwa wa huu mradi una jumla ya majengo 17. Wanafunzi wa VETA wa ujenzi, useremala na umeme, plumbing, wameshiriki kwa asilimia kubwa sana. Kwa mfano kama hii kichuo sasa hivi miundombinu ya maji yote imeshakamilika na walioshiriki 90% ni wanafunzi kutoka chuo cha VETA Mbeya ambao ni wanafunzi wa plumbing. Kwa hiyo badala ya kuwachukua kuwapeleka, tuliwazuia, badala ya kwenda kufanya practical sehemu nyingine field, walikuja kufanyia hapa. Wanafunzi wa umeme pia waliomaliza na wale ambao wanaendelea wameshiriki kwa asilimia kubwa katika kuweka miundo ya umeme kwenye majengo ya hiki chuo. Wanafunzi wa ujenzi, hasa wakati tunaanza mwanzoni kabisa kuchimba mitaro na kujenga, kusuka nondo, tumetumia sana wanafunzi wa VETA Mbeya. Kwa hiyo pia mamlaka imefaidi pia kwa kutumia wanafunzi katika ujenzi wa chuo hiki. Kwa hiyo na wanafunzi unapowatumia kwenye mradi kama huu kufanya mazoezi, unawaongezea ile uwezo, confidence ya kufanya kazi. Kwa hiyo kuna wanafunzi wengi wameshiriki katika huu mradi.
Ndugu Misana Kwangura, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali, anaeleza namna ambavyo halmashauri yake na wananchi wa Mbarali walivyokipokea chuo hiki na mwitikio wao kwa ujumla.
Mradi uko vizuri na una kiwango cha hali ya juu kiasi kwamba ukifika tu thamani ya fedha unaiona, na pia kiwango kiko juu sana cha ule mradi. Kwa sababu ukiangalia jinsi ulivyojengwa, na mara nyingi tumekuwa tunakwenda pale kutembelea mimi, lakini pia hata na wa kamati ya ulinzi na usalama ambao mara nyingi naongoza na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mbarali, Mheshimiwa Ruben Mfune, pamoja na wajumbe wengine. Tunapokagua majengo yote, karakana, jengo la utawala, madarasa na kadhalika, tunaona kwa kweli mradi uko vizuri na kiwango cha juu sana.
Chuo cha VETA cha wilaya ya Mbarali kilipata baraka ya kuwekewa jiwe la msingi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan mnamo tarehe 8 Agosti mwaka 2022, ambapo Mheshimiwa Rais aliwaasa wananchi kuchangamkia fursa katika chuo hiki.
Serikali yenu imeamua kujenga vyuo vya aina hii karibu katika kila wilaya, maeneo kadhaa Tanzania. Madhumuni makubwa ni kwamba vijana wetu, na hapa mko wengi vijana, ndio mtakao kuja kusoma hapa. Hatutaki watu watoke mikoa mingine waje wasome hapa. Ni nyinyi mtakuja kusoma hapa, na kitakachofundishwa ni kazi zenu ambazo zinawazunguka hapa hapa, kama ni ujenzi, kama ni uchomaji vyuma ili ukatengeneze mageti, kama ni kukata nywele, kama ni wanawake saluni, kama hayo yote yatafundishwa hapa. Kama ni kushona ni hapa. Kwa hiyo leo tumekuja kuweka jiwe la msingi. Chuo kimekamilika kama mnavyokiona. Bado mambo madogo madogo yanamalizwa, na matarajio yetu kwamba mwisho wa mwaka huu tutaanza kuchukua wanafunzi wale wakuja kusoma na kuondoka, lakini mwakani tutachukua wanafunzi wa kulala hapa hapa, mambo yakiwa yametimia. Lengo vijana wetu tuwape elimu, tuwape ujuzi, muende mkajiajiri. Tunajua sasa hivi mmejiajiri, mnafanya shughuli zenu, lakini mnafanya vile mnavyozitambua. Hapa patawapa ujuzi zaidi.
Cha VETA cha wilaya ya Mbarali tayari kimeshaanza kutoa mafunzo. Bi Eva Makemo Lusanda ni kaimu mkuu wa chuo hicho, naye anaeleza.
VETA Mbarali kama mnavyokijua ni chuo kipo katika wilaya yetu hii, ni chuo pekee, na maana ya kwamba katika vyuo 25 ambavyo vimejengwa na mamlaka, basi hichi ndio tumeanza, kimeanza rasmi tarehe 16 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2023. Na chuo hichi kimeanza na fani takriban tatu. Fani ambazo tumeanza nazo ni fani ya ujenzi, yani uwashi, fani ya ushonaji na design mbalimbali za nguo, fani ya umeme majumbani. Na katika usaili wetu tumepata vijana 100 wanaendelea kuripoti hapa chuoni kwetu. Na vijana hawa wametoka ndani ya Mbarali na viunga vyake vyote. Na vijana hawa ambao wamesharipoti mpaka sasa ni 32, wakiwepo wa kike na wa kiume katika hizo fani zote tatu. Ninachowahusia wananchi wa Mbarali, chuo hichi kipo kwa ajili yenu, kipo kwenu, msome, vijana wenu waje wasome, wajifunze ufundi mbalimbali. Mimi kama mkuu wa chuo nategemea kuanzisha kozi pia fupi fupi mbalimbali ambazo hizo kozi zitafaa kwa watu tofauti, wafanyakazi, watu wa kawaida, raia wa kawaida, mfano kozi za kompyuta, kozi za udereva, kozi za ujasiriamali mbalimbali, hata na kozi za mapishi, kwa sababu tumeona hapa wako watu wengi. Nimetembea kwenye hoteli nyingi hazina skills za mambo ya service. Kwa hiyo tunategemea kuwa na kozi kama hizo fupi fupi kwa kuanzia. Kwa hivyo ni wahamasisho na Mbarali, nafasi hii ni fursa kwao kuja kusoma. Tunajua kwamba wanalima, lakini hii pia iwe sehemu ya kuongeza ujuzi katika maisha yao. Isije kawa serikali imejenga majengo mazuri kama hivi lakini ikakosa watu wa kusoma. Tunaomba sana vijana mje msome. Mwezi wa 7 mwishoni tunaanza kutoa fomu, mwezi wa 10 tunafanya interview, mwezi wa 12 matokeo yanatoka, Januari mwaka kesho njoo uchukue uanze kusoma. Na fani zitakazoongezeka mwakani, tutakuwa na fani ya sekretario, tutakuwa na fani ya motor vehicle mechanics, fundi magari, tutakuwa na fani ya uchomeleaji au welding and metal fabrications.
Kuanza rasmi kwa mafunzo katika chuo hiki kunatarajiwa kuleta manufaa gani kwa Wanambarali?
Chuo hiki cha VETA Mbarali kitakuwa na kimeanza kuonesha kuwa msaada mkubwa sana kwa wananchi na wakazi wa Mbarali na hata wanaotoka nje ya Mbarali. Na sisi kama halmashauri, kwa kutambua umuhimu wa hicho chuo, tulihakikisha kwamba tunapeleka vijana, tulipeleka vijana pale kama 8 kwa ajili ya kujifunza ufyatuaji wa matofali ya block. Baada ya kuhamia hapa wilaya ya Mbarali, niligundua majengo mengi hata ya serikali yanajengwa kwa matofali ya kuchoma. Kwa hiyo nakuta ule uimara na upatikanaji wa matofali ya kuchoma sasa inategemea kibao kilichotumika, mwingine kinene, mwingine chembamba, mwingine kifupi, mwingine kirefu. Kwa hiyo nakuta kidogo inakuwa changamoto, na hata upatikanaji wake yale matofali hasa kipindi kama hiki cha mvua inakuwa ni shida. Kwa hiyo mnapoletewa fedha za kujenga majengo ya serikali, kama mlikuwa mjajipanga kwenye swala la matofali, tukaona ni changamoto kubwa. Shukuru sana kwa msaada pia wa Mhandisi Masanja, wamefanya mafunzo wamemaliza. Kwa hiyo hao vijana ambao walipata mafunzo kimsingi tutawatumia kwa sababu wenyewe wameshapata uwezo, wameshajengewa uwezo, wameshapata ujuzi, wameshapata uelewa. Kwa hiyo watakuwa msaada mkubwa sana. Hata kama tutaweka vijana wengine, lakini wale lazima tuwatumie, watatusaidia sana, kwa sababu hata mara ya mwisho nishukuru chuo pia cha VETA walipatiwa vyeti. Tuliwapatia vyeti pale vikundi kama vya aina mbili, kikundi cha madereva waliojifunza kwa muda mfupi, dereva wa bodaboda, madereva wa magari, lakini pia na hao vijana wetu hao waliokuwa wamepata hayo mafunzo ya kufyatua tofali za block. Niseme tu kwamba ni chuo ambacho kitakuwa msaada, na sisi tumejitahidi kwa kweli kuendelea kukitangaza tunapokutana vikao vyetu vya baraza la madiwani, tunapokutana kwenye vikao, kwenye mikutano mbalimbali. Kuna vipeperushi ambavyo mimi niliwahi kuletewa hapa na Mhandisi Masanja hapa ninavyo, na mimi nikawagaia waratibu elimu kata, nikawagaia watendaji wa kata, nikawagaia walimu wakuu, kwa lengo tu yani waendelee kupeleka habari za hicho chuo, kwa sababu lazima watu wakijue hakikuwepo, kwa lazima wajue kwamba kuna fursa kama hiyo ili waweze kuitumia.
Mpenzi mtazamaji, ikumbukwe kuwa halmashauri za wilaya hutenga 10% ya mapato yake kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Hata hivyo, kumekuwa na changamoto za urejeshaji wa mikopo hiyo hasa kutoka kwa vijana, jambo ambalo huchangiwa na kuanzisha miradi ambayo hawana ujuzi wake kwa kina. Ndugu Kwangura ana matumaini makubwa kuwa mafunzo ya ufundi stadi yakihusishwa na elimu ya ujasiriamali yatapunguza kwa kiasi kikubwa changamoto ya urejeshaji mikopo.
Halmashauri ya Mbarali kama zilivyo halmashauri nyingine zinatekeleza yale maelekezo ya serikali. Kila tunapokusanya mapato ya ndani ambayo mapato wazi, huwa tunatoa 10% kwa maana kwamba ya 4% za wanawake, 4% za vijana na 2% ya watu wenye ulemavu au watu wenye mahitaji maalum. Changamoto iliyopo kubwa ni ya marejesho, na wenye shida kubwa sana ya marejesho ni watu wenye mahitaji maalum au watu wenye ulemavu, lakini wanafuata vijana. Kidogo wanawake wanajitahidi kidogo kurejesha. Kinachochangiwa pia ni hao tunaowakopesha kimsingi kukosa elimu nzuri na bora ya ujasiriamali, utunzaji wa fedha, lakini pia usimamizi wa fedha, utunzaji wa kumbukumbu, ni namna gani ataendesha hiyo shughuli anayoifanya. Lakini kwa ujumla niseme, kwa sababu chuo kipo sasa, kitakuwa msaada mkubwa sana. Vijana wote ambao tutakuwa tunawapa mkopo, tutahakikisha viongozi wao wa vile vikundi waje wapate pale mafunzo hata ya muda mfupi, ikiwezekana kikundi chote kwa ujumla wake kiende pale kikapate mafunzo kwa muda mfupi. Au tutawaita sisi, tunaweza tukawaita hapa halmashauri, tukamleta mwezeshaji kutoka pale chuoni akaja, yani vikundi vyote sasa kama viko 20, kama viko vingapi, tukaviita vile, alafu tukamuita sasa mtaalamu pale kutoka chuoni, chuo cha VETA, akaja akawajengea uwezo, akawapa elimu yote, masuala ya ujasiriamali nini, kila kitu, kila kitu, unajua kwamba anaweza kuendeshaje vikundi vyao.
Wananchi nao wanatazama fursa ya mafunzo katika chuo cha VETA cha wilaya Mbarali kwa matumaini makubwa ya kuleta matokeo katika jamii. Michael Lunyungu, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo cha VETA Mbarali, anatueleza.
Lengo hasa la kuja katika chuo hiki cha VETA ni kusomea kozi ya umeme. Baada ya kusomea kozi hii, nitaweza kuongeza idadi ya mafundi umeme ambao Tanzania kwa ujumla inawahitaji, kwa sababu ukiangalia Tanzania kuna majumba mengi, umeme umeshafikishwa mpaka vijijini, lakini habari ya mafundi ni wachache. Kwa hiyo naamini nitakwenda kuongeza idadi ya mafundi vijijini.
Wapo pia wahitimu wa mafunzo ya muda mfupi kutoka chuo hicho ambao wana imani kuwa mafunzo waliyoyapata yatawasaidia kuendelea kuzalisha kwa tija na ufanisi zaidi.
Tulifurahia kozi ilikuwa nzuri, tulimaliza salama, na kwa sasa tunategemea kuanzisha mradi wetu ambao utahusisha ujenzi. Ujenzi ambao huo ni mradi utakuwa ni mradi wa kikundi ambao utakuwa ni wa ujenzi group ambao utafanyika katika kata hii ya Lugele, kijiji cha Lugele B. Kuna eneo tulishaandaa tayari. Kwa hiyo hapo kama kikundi tulifanya hivyo ili kuweza kufanya shughuli za ujenzi kwa ufanisi zaidi na kuwa na tija katika jamii inayotuzunguka.
Nipo hapa kwa ajili ya kujifunza driving. Ninapenda kutoka moyoni. Kwa hiyo nimekuja hapa ili niweze kujua alama za barabarani, sheria na kanuni zake. Ninawashauri vijana wenzangu ambao wanamiliki vyombo vya moto. Udereva ambao tunakuwa tunaendesha tunasababisha ajali nyingi bila kuwa na elimu. Hivyo ni wito wangu kwa vijana wenzangu, nawaomba mahala popote walipo, wilaya ya Mbarali na nje, waje kujifunza, maana hii ni fursa. Kama kuna fursa tulikuwa tumeikosa, basi kwa taimu hii tumekuwa na neema ya kuipata. Waje wajifunze, gharama zao ni nafuu, ziko simple sana kwa yeyote yule anaweza kulipa ada.
Mtazamaji, Yapo mafanikio mengi yaliyopatikana kutokana na utekelezaji wa mradi wa vyuo vya wilaya za Chunya na Mbarali. Utekelezaji huu ni sehemu ya ujenzi wa vyuo 25 vya ufundi stadi vya wilaya uliotekelezwa na VETA kwa kutumia nguvu kazi na rasilimali ya ndani, yani force account. Na kusiungane nasi katika vipindi vijavyo ili kutambua mengi zaidi kuhusu mradi huu.